Leo ndio ulete mtoto,
Mom, nimeona nimlete.
sababu mtoto mmeacha akateseka. Na nilikwambia hapo awali uniletee mtoto, bado uliacha mtoto na mama yake.
Mom, mtoto nilikuwanga naye kwa nyumba.
Mm. Mm.
Lakini kwa vile unapata mimi wakati huu lazima nitakuwa nikitafuta.
Mm. Mm.
Nikitoka asubuhi narudi majioni.
Mm.
Sasa nikishughulikia huyu mtoto, nitamshughulikia nione venye anaenda shule hata kama huyo maid alikuwanga hapo.
Mm. Mm.
Nishughulikie nione venye mtoto anaeza enda shule. Wakati anarudi nipige simu amerudi.
Mm.
Hapo ndipo niendelee na chenye nafanya. To an extent inafika mahali sasa mtoto ashaanza kuparara parara hizo vitu zote ambao unaona hapo.
Sasa mtoto mmeacha akateseka. Na unajua tu, ulijua vizuri Harriet si mtu wa kuachiwa mtoto. Hata hakujua kulinda mtoto yenyewe. Sasa unamwachia mtoto ndio mnamleta. Sasa hapa kwangu ukishaleta mtoto, kenye iko usiniambie tena unamchukua. Awe akijua ni mimi niko na yeye.
Mom, mom, najua mtoto wangu ni mtoto wako.
Mm.
Yeah, huyo ni mjukuu wako.
Yeah.
So long as amekuja hapa, mi sina shughuli.
Mhm.
'Cause mi nilikuwa nataka hata venye tulikuwa tulishasema na bro ati unaenda nyumbani, uende na huyo mtoto.
Mm. Mm.
Hata kama nabaki huku, tubaki tu peke yetu.
Mm. Mm.
Juu chenye sasa hivi naendelea mum, hakuna venye tutaifanya tukiwa na mtoto, wewe pia ukiwa hapa.
Mhm. Mm.
Yeah.
Ukweli.
Yeah.
Hiyo naye ni ukweli, lakini huyu mtoto naona mpaka lazima apelekwe kwa daktari amcheck.
Mm.
Kwa sababu vile yako hayuko mzuri, we unamuonaje dalili yake?
Mm. Like mimi pia nikiona mum, hali yake sio nzuri.
Mm. Mm.
Venye huwa namjuanga, hali yake sio nzuri.
Mm.
Hiyo kitu ishakuwa ikinisumbua.
Mm.
Lakini kwa vile siwezi share tu kila kitu kwa watu. At some point, lazima tu ninyamaze kama mtu mkubwa.
Mm. Sasa si unaona aje, nilikwambianga kitambo. Hiyo ndio maana mimi nilikuanga tu na baba yako, hata kama ni mbaya, hata kama amenikosea, kwa sababu saa zile tunapigana ni mtoto tunamletea shida. Ona sasa nyinyi wawili mmepigana, mmeletea mtoto shida, na mtoto hakukua kama mnachukuana, si unaona?
Mom, wajua shida sio mimi.
Mm.
Shida iko kwa bibi yangu.
Mm.
Wajua wakati alitoka kwangu, hakutoka kuwa mimi ndo nilimfukuza.
Mm.
Hata ni mimi ndo nilimfanyia nini.
Naelewa.
Harriet mimi nilitoka kazini, nilirauka mapema.
Mm. Mm.
Nikapata ye mwenyewe alishatoka kabla nitoke kwa nyumba.
Mm. Na by that time alitoka akaacha mtoto.
Akaacha mtoto kwa nyumba.
Mm.
Yeah.
Hey, aki mmeletea huyu mtoto shida jameni. Mm.
Sasa inafika mahali sasa tuna meet na yeye, na wakati tuna meet na yeye ananionyesha madharau mingi.
Mm.
To an extent nilishakuambia nikirudia rudia itakuwa shida ingine tofauti ama itakuwa mtu mwenye sasa hajielewi.
Mm. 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 Mm.
Harriet ananionyesha madharau mingi. Shida iko kwangu.
Ukweli, ukweli, lakini tukubaliane tu bado huyo ndio mama mtoto wako atarudi.
Mom, yeah, najua mtoto ni wake.
Mm. Mm.
Ndio. Lakini to an extent, to some extent siwezi kubali.
Mm.
'Cause remember kama yeye alikuwanga tu, angekuwa tu bibi yangu ambaye amenipenda, angekuwa ananifanyia hizi zote.
Mm.
To an extent sasa anatoka kwa ndoa, anaenda kushughulikia mambo za nje.
Mm. Mm. Na ujue ya kwamba kitu kingine sijakwambia, ijapokuwa nachukua mtoto, lakini Harriet akituendea kwa polisi tunaweza shikwa.
Naeza shikwa aje mum?
Mtoto hawezi ruhusiwa kuishi na mtu yoyote kama si mama yake mpaka afikishe 18 years.
Mom, najua venye nitatatua hiyo shida.
Mm.
Hiyo usijisumbue na hizo vitu kama hizo.
Kwa hivyo sitawekwa ndani kwa sababu ya maisha ya nyinyi.
Hakuna mwenye atakuweka ndani.
Mm.
Kama mwenye connection ni bro wangu, hata tuko Hizo vitu zikifanyika, tutakuwa wapi?
Mm.
Yeye atakuwa analala wapi?
Unajua yeye pia ako na zake. Umejua tu jinsi pia yeye akili yake imebebana. Unajua mahali anapitia si pazuri. Kwa hivyo, sioni kama anaweza wacha hizo zake tena, akuje akushughulikie kwa mambo kama hayo.
Mom, believe me, kila ambacho nakuambia itakuwa tu venye nakuambia. Hakuna mwenye atakujia mtoto. 'Cause maid mwenye niko nayo kwa nyumba, natoka hapa na naenda kumfukuza.
Usimfukuze kwa njia mbaya.
Mom, maybe sababu hujui, ndo maana utasema kuwa.
Kwa kweli, at this time hakuna mwenye analinda kwa sababu mtoto hayuko kwa hiyo nyumba. Hiyo ni sawa. Inafaa atoke. Lakini ujue venye utamuapproach. Si unamfukuza jinsi unaongea.
Mom, nitamfukuza. Hapo ndipo nitaita bwanake.
No.
Ndo nimwambie what's the reason to why nafukuza bibi yake aachilie aache kazi.
Hapana. Sio katika hiyo njia. Lazima umuongeleshe. Yeye pia ni mtu mzima.
Mom, nimuongeleshe aje?
Na yeye hakukosa. Okay, inafaa at this time atoke kwa hiyo nyumba. But si kumfukuza. Unamuongelesha, unamwambie kwa vile ile kazi ilikuleta sasa iko, unaweza enda. Unani understand?
Mom, ni kwa vile maybe hujanielewa.
Wewe ndio hunielewi.
Basi sema nisikie.
Unaenda kumfukuza. Kufukuza mtu ni different na kumuongelesha atoke. Kwa sababu yule pia ni mtu mkubwa. Atareason tu vizuri ukimwambia ya kwamba mtoto ndio ilikuwa kazi ambapo ilifanya ukaishi hapa. Kwa sasa mtoto mamangu amechukua. So, enda ukae kidogo, mtoto atakaporudi nitakuita. Hivyo ndio mtu huenda.
Okay, mom.
Usifukuze maid kwa njia mbaya.
Kuna kitu hapa yenye huelewi. Maybe ni mimi ndo sijakuambia.
Hebu sema.
Wajua maid ndo maana Harriet ako na umbea nje. Anatembea kila mahali akisema kuwa nimebaki na maid kama bibi yangu. Na mimi sijui siku yenye nilishalala na maid. Hadi ikafika mahali sasa ako na mimba yangu. Unasikia?
Naelewa hiyo kitu umewahi niambia, but ijapokuwa hayo yote imetendeka, enda tu umwambie kwa sasa kazi yako hakuna. Ataenda obvious, hatakataa.
'Cause remember, ukiangalia vizuri unapata kuwa huyu maid ndo anatoka kwa hii nyumba, kwa hiyo nyumba akienda mahali Harriet, of which mimi mwenyewe sijui hadi wakati huu Harriet ako wapi. Yes, there's a moment nilipatana na yeye, lakini nilipatana na yeye tu kisadfa.
Hapo usisikie vibaya.
Sikuwa najua naweza.
Hapo usisikie vibaya kwa sababu maid saa zile ako kwa nyumba, mtu inafaa azoee sana ni mama. Si wewe, unanielewa? So kama mlikuwa na mvurugano, obvious, mpaka angefuatilia mahali mama ame. Unaelewa?
Naelewa.
Kwa hivyo enda umtoe kwa njia mzuri, si ati unamfukuza.
Lakini mom, sioni kama nitamtoa tu kwa njia nzuri. Yeah, naweza fanya hivyo juu umeniambia hivyo. Lakini mimi kwangu ningetaka tu atoke just immediately nifike kwa hiyo nyumba atoke juu kufika kwa Harriet analeta virugu mara ho mimi ni bwana Walawi. Harriet akiwa pale mimi ndo bwana huyo ni bwanangu. Sasa ni kama vita ingine imejengeka hapa katikati na mimi hizi vitu sijui zinatokea wapi hadi wakati huu. Sijui niliongea na maid wapi ikafika mahali sasa ananiita bwanake na ako na bwana mwenyewe.
Usimwendee na hiyo hasira, yeye si wife wako. Unanielewa? Sasa enda tu polepole umuongeleshe. Ijapokuwa haya yote imetokea, lakini yeye usimpelekee hasira.
Nitafanya hivyo. Juu ni kama hawa ndo sasa wanalinda maisha yangu. If for sure ukiangalia Rama sio mtu mzuri, ma'am. Maybe we mwenyewe humjui.
Na tukiangalia kwa Maxwell, Rama na hao wengine, ndo maana tunaona kwa uende nyumbani. Hao ni majangili sugu.
Ni ukweli, ninaelewa.
Na unapata bibi yangu ako, yani sijui alipatana tena aje na Rama. Na huyu Rama sijui was a devil worshipper. I don't know hata wakati huo ni mtu wa Illuminati. Sijui.
Haya yote imeshatendeka. Sasa hatuwezi rudi back. Kenye ufanye tu ni hiyo. Ya kwanza umesema unajua vile utatatua kesi, nisishikwe sababu niko na mtoto.
Hakuna mwenye atakushika. Huyo ni mtoto wangu.
Ya pili, uangalie jinsi utaongelesha yule maid atoke pale, si ati unamfukuza. Nisisikie umemuongelesha vibaya. Unaona?
Ma'am, kwanza huyo maid ndo sasa nasema yeye ndo ameniharibia familia.
I understand that.
Ameniharibia nyumba.
Naelewa, umeniambia ukarudia.
Harriet, Rama, ndo nimeamua nibaki peke yangu. Hakuna haja.
Okay.
Hakuna haja. Mungu atanifungulia njia, nitapata tu bibi mwenye atanikubali.
Ni sawa.
Lakini nisiwe nateseka kila siku. Ndo maana utasema kwa tunakuficha. Sio kila kitu tutakuwa tukikuambia, ma'am. At some point lazima tunyamazie. 'Cause maybe sasa ukiangalia kwa Riaga, shida imejaa huko. Ukikuja huku, shida imejaa. Sasa tukuambie hizi shida zote tukuambie. Itakuwaje? Si wewe ndo utakufa hapa na stress. Na ukishakufa ni sisi ndo itasemekana ni tumekupea hizo stress zote.
Ni kweli. Ni kweli nimeelewa.
So kubali tu nifanye venye nataka. Tafadhali.
Umeniacha ati unaenda kufanya ni nini unataka?
Ma'am.
Unaenda kufukuza maid.
Ma'am, kwangu naenda kumfukuza. Hakuna venye nitamwambia.
Sawa. Hiyo utafanya tu lakini si kwa advice yangu. Mi nimekuambia enda tu mtoe. Vizuri, pole pole.
Lakini mimi bado tu niko tu na ile hasira, ma'am. Kama msichana anaweza toka mahali anafanyia kazi, anabeba mastuli, akipigana na mwenye ameenda kwa raha zake. Mwingine huyo pia mwenye ameenda kwa raha zake pia anasema vitu zake. Na hapo awali nilikuambia huyu msichana alilipwa pesa ili afanye hizi zote. Tena anageukia hakulipwa pesa. Sasa huyu msichana ni like she's a betrayer.
Sasa yeye ndio umemshikia hasira hata kuliko Harriet.
Sasa nikikufa si nitakufa juu ya hawa wote.
Na Harriet ndiye alikuwa problem. Hapana, huyu maid hakuwa relative wako. Maybe ushike hasira na mke. Si na maid. Huyo mfanyikazi wachana na yeye kabisa. Toa hasira kwake.
Naweza sema hizi vitu zote ambazo zinafanyika sahii ni tu juu ya Harriet.
Eh, Harriet ndio umshikie. Huyo ndio bibi yako. Yeye ndio ulimpenda. Nilikuwa hata nikiongea nini, hunisikii. Nikisema Harriet akuje, unamrudilia, unasema alikuwa na kazi. Harriet hana time. Sasa mpaka mambo ikakuwa mabaya, ndio sasa unakuja.
Mama, acha nikueleze.
Unaona?
Wajua kuna mahali ambayo ikifika we mwenyewe unaweza jificha kutoboa siri zingine. Huyu msichana hakuwa anataka kuja kwako, lakini siwezi kukuambia ati msichana hataki kuja kwako.
Ungeniambia, hapo ningejua hatua yenye nachukua.
Ma'am, cause ukiangalia venye huwa anakuwa.
Ni kama ulimwogopa.
Ma'am, kwanza mi sikuangi mtu mrafu. Vitu zangu huwa zinaenda pole pole. Na huwa sikuwa napenda nikosane na huyo msichana. Ifike mahali sasa, maybe ni kama namruka.
Afanye vitu zake. Imefika mahali sasa yeye ndo amejitokezea ye mwenyewe bila mimi kumwambia afanye hizi na hivi na hivi.
Lakini najua Mungu atatenda kila kitu. Wacha hasira. Na uwe sawa.
Sasa wewe baki na huyu mtoto hapa, ukijua kuwa hakuna mwenye atakusumbua. Mtoto ni wangu, na kama ni wangu, na kama unaona pia Harriet ni mwenye mtoto, mimi pia ni mwenye mtoto. Kama imefika mahali sasa anataka kukushika, maybe hata mimi pia atanishika.
Sawa, mimi mtoto nitabaki na yeye.
We baki na huyo mtoto.
Ila tu mpeleke kwa daktari amcheck kwanza, kisha mimi nitakaa na yeye.
Ni sawa, ndo tutashughulikia venye unaenda nyumbani. Maybe hiyo siku ambayo tushapanga na bro utaenda nyumbani.
Ni sawa tu, mimi niko tayari.
Sawa, niombe mimi niende kwa nyumba.
Sawa.
Niombe.
Asante sana Mungu kwa hayo yote. Kibaki na huyu mtoto, mshikilie, mpe maisha mazuri, toa hasira kwa Lawi, aende afike salama katika jina la Yesu. Amen.
Amen.